Biblia katika kupata kuwa na nafasi, kutumia nafasi vizuri katika nyumba ya Mungu. Praise be to God. Sasa juma lililopita tuliweza kuona mifano ya watu ambao walizitumia nafasi zao vizuri katika Biblia. Bwana asifiwe. Kama unaweza kukumbuka, tulipata mifano kadhaa. Tuliona mambo ya Bartimayo, tuliona Zakayo aliyepanda juu ya mti ili aweze kuitumia nafasi yake vizuri kumuona Yesu. Tuliona mwanamke aliyekuwa akitokwa na damu akasukumana na watu na umati wa watu, akasukumana mpaka akaliguza pinde la Yesu, pinde la nguo ya Yesu. Praise be to God. Na mara hiyo hiyo akapata kupona. Kwa hivyo tumekuwa tukiona, tumeona mifano mingi, na ndiposa nimesema kuna hizo nafasi ni chache sana, na wakati hiyo nafasi imepatikana ni vema ukaitumia vizuri. Bwana apewe sifa. Karudi nikaongea juu ya Martha na Mary, nikaongea wakati wa Noa, nikaongea kuhusu testimony ya, nilimalizia na kuongeza kuhusu testimony ya mtu ambaye anaitwa Paul. Paul kama mnavyojua alikuwa ni mtesi wa watu wa Mungu, na punde alipogeuzwa, mambo aliyoyafanya katika dunia hii ni mambo ya ajabu sana, kwa sababu ukiangalia hata zile barua na vitabu ameandika na wale watu Paul alihubiria na zile makanisa alisimamisha, alifanya kazi kubwa sana. Na hii ndiyo ile kazi tumeitiwa katika ufalme huu. Praise be to God. Nikasema ni kueneza Injili, kuwaponya wagonjwa, kuwatia moyo walio kufa moyo na mambo kadhaa. Kama umepitia yale maandiko tulikuwa tukiyasoma kule mbeleni, niliongea kuhusu hayo mambo kwa kirefu. Leo nilikuwa nataka tu kwa kifupi na kwa haraka sana. Sikuwa nataka kusimama hapa juma lingine, nilikuwa nataka nitamasishe. Kwa hivyo nitapitia kwa haraka sana, na nilikuwa nataka tuone mifano michache kuhusu wale ambao walizitumia nafasi zao vibaya. Praise be to God. Mtu wa kwanza nataka kusema ni baba yetu wa kwanza ambaye ni Adamu, na mama yetu wa kwanza anaitwa Eve. Praise be to God. Wewe unaijua hadithi vizuri ya Adamu na Hawa, vile waliumbwa kuanzia hapo mwanzo wa dunia, vile waliumbwa na wakawekwa katika hii dunia na wakapewa mamlaka ya vitu vyote vilivyo dunia hii. Praise be to God. Baada ya hayo na wakapewa masharti mahali ambapo walikuwa wamewekwa katika shamba la Edeni, wakaambiwa mule kila kitu kilicho shamba hili, lakini mti ulioko pale katikati msiuguze. Praise be to God. No nĩ tondũ wa mũndũ kũriganĩrwo rĩ, walirudi wakafanya vile ambavyo waliagizwa wasifanye. Praise be to God. Na ndiposa ndugu na dada, siku ya leo tunajipata katika shida ziliyoko. Twari tũrĩage na tukanyua tũtakũnoga. No nĩ tondũ wa mũndũ kwaga gũthikĩrĩria rĩ, kwaga kũririkana rĩ, na nĩguo aigĩtwo wega rĩ, o ũrĩa wonaga rĩngĩ mũndũ aigĩtwo wega nĩ Ngai, ũgacoka ũkariganĩrwo. Bwana apewe sifa. Ũguo nĩguo Adamu mekire, wakatutumbukiza katika haya majonzi tuliyoko sasa. Na isipokuwa hata ni huruma za Mungu, akatuma mwanao wa pekee Oke atũcokie mũgũnda. To mũgũnda-inĩ kwarĩ kwega, gũtiarĩ kũnoga. Ona hĩndĩ ĩyo yothe areka ũguo no gũcera maceraceraga ũguo kũu marelaxĩte, no magĩkĩhia na magĩtuĩka a gũtuĩrwo, na nĩkĩo tũragerera maũndũ. Ndĩraria ũhoro wa mũndũ wahũthĩrire mweke wake ũru, baba witũ wa mbere na mami witũ, ũcio wetagwo Adam na Hawa. Praise be to God. Walikuwa na nafasi mzuri sana, lakini waliitumia vibaya. Hiyo sitaki tukasoma sana. Na utaenda kuangalia katika kitabu cha Genesis 3 kuanzia 6 hapo elekea mpaka 19. Utaona jinsi utapewa na uone nginya magĩtuĩrwo. Utaona mpaka wakifanya nini? Wakihukumiwa na Mungu. We ũrĩrĩaga irio cia thigino, we ũrĩgĩa ruo ũkĩheo mwana, we ũrĩkoragwo, we ũrĩkoragwo, magĩtuĩrwo nĩ tondũ wa kaũndũ kani maigĩtwo wega. Ona ithuĩ nĩ mweke ũyũ tũhetwo, mũndũ wa Ngai ũmenye nĩ tũigĩtwo wega, tondũ baba witũ nĩwe ũheanaga indo ciothe, na mahinda marĩa twabatara rĩ, si tunamuitisha, si tunadai kitu kinashuka. Kwoguo nĩ tũigĩtwo wega, no ũmenye ihinda nĩ rĩroka nĩ ũgũrĩtuĩrwo. Mweke ũhũthĩre ũru, no ũmenye ihinda nĩ rĩroka, o toguo ũrona Adamu matuĩrĩirwo, onawe nĩ ũrĩtuĩrwo. Na sitaki kukawia hapo, utajisomea kwa sababu nasema leo nataka kutia tamati katika somo hili langu. Nipitie kwa haraka. Mtu wa pili, wacha tuangalie, anaitwa yule mwizi ambao walisulubiwa na Yesu pale msalabani. Mwizi wa kwanza akaitumia, nilimtaja juma lililopita, nikasema alimlilia Yesu. Mwizi wa kwanza alianza kumkemea Yesu akimunyũrũragia, wĩri tondũ wĩ mwana wa Ngai rĩ, ũragĩteceka na ithuĩ nĩkĩ? Ithuĩ twĩyeherie hau mũtharaba-inĩ, wĩhonokie na ũtũhonokie. Ũyũ ũngĩ mũici wa kerĩ rĩ, nake akĩmũkĩrĩra akĩmwĩra atĩrĩrĩ, we ndũbatiĩ kwaria ũguo ũraria. Ni kwa sababu gani? Huyu mtu hakuwa na hatia, lakini sisi tulikuwa na hatia, ndiposa tumefanywa hivi amefanywa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo, na mwizi huyo mmoja akamlilia Yesu, akamwambia Yesu, wewe unikumbuke mahali utakapokwenda. Nake Jesu akimwĩra, tiga ũguo, ũmũthĩ harĩ hwaĩ-inĩ ũtukũ harĩa ngũkorwo tũrĩkorwo twĩ hamwe nawe. Praise be to God. Ũyũ ũngĩ tondũ nderagwo maũndũ marĩa mathire, we wĩciragia atĩa? Nĩ atuĩkire akuoneka handũ? Alipatikana mahali? Kwa hivyo nafasi yake aliitumia vibaya. Na ndiposa nasema wakati tuko katika ulimwengu huu tuangalie nafasi zetu na tuweze kuzitumia vizuri. Praise be to God. Maũndũ macio rĩ ma mũici nĩ ũkũmathoma thĩinĩ wa Luke. Nataka uende ukinakili, utaenda tu kujisomea na leo nataka kupitia kwa haraka sana. Luke 23:39 to 43. Nĩ ũgũthoma ũhoro wa mũici ũcio nginya ũrĩa anyũrũragia Jesu me harĩa mũtharaba-inĩ. Praise be to God. He mũndũ ũngĩ nake ndagwetire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ wetagwo Nuhu. Ahũthĩrire ihinda rĩake wega mũno gũcanya indo, kwerwo mbura nĩ ĩgũka, gharika itakuja, rĩrĩa Ngai endaga kũnina andũ. Praise be to God. Nĩ tondũ wa kũmwĩhia. Koguo rĩ, na andũ rĩ, rĩrĩa merirwo ũhoro ũyũ rĩ, andũ aingĩ matiahũthĩrire ihinda rĩrĩ rĩa wega, na makĩrwo mbura nĩ ĩroka, matiaiguire. Mũngĩthoma Biblia rĩ, Genesis, hiyo siku nakiri hilo nilisahau. Ukisoma katika Genesis Nitakupea juma litakalofuata Genesis. Nĩ ũkũigua ũrĩa andũ mbura yaurire thabina ĩkĩhonokia arĩa metĩkĩrire kũingĩra thĩinĩ wayo. Bwana apewe sifa. Kuna mifano mingi. Kuna mifano mingi. Na sikuwa nataka kupeana mingi, nilikuwa nataka michache alafu niweke kitu tunaita summary ya somo langu. Na hiyo ndio ilikuwa muhimu siku ya leo. Praise be to God. Tumekuwa tukisoma sana, ambao wamekuwa karibu wamesikia vile tumekuwa tukinena, wamechukua kile ambacho kitawafaidi. Na sasa ndio nataka kutia tamati na mambo kadhaa. Njuge atiriri, thĩinĩ wa mũikarĩre kana mũtũrĩre ũyũ tũratũra rĩ, nafasi, Mungu amepeana nafasi. Jambo la kwanza nilikuwa nataka kusema, Mungu amepeana nafasi kwa kila mtu. Hiyo ni mambo nilikuwa nilisoma katika hiyo ndio ilikuwa mwanzo wa nini yangu. Nikasema kwa maana jinsi hiyo Mungu aliupenda ulimwengu akaitoa nafasi kwa kila mtu ili tusije tukakosekana katika ufalme ule. Praise be to God. Koguo rĩ, nafasi iko nĩ njige. Sasa itategemea ni wewe utaitumia vipi. Inategemea na wewe. Ona muhuro wa riũa, nafasi ziko. Nilisema nafasi katika dunia hii ziko nyingi. Nigetha wikire mbia mũhuko rĩ, nafasi ziko mingi. Nĩ ũgũtua matharũ, ũthiĩ ũrũrie, wendie, wonjorithie, wone ciringi, wone ĩngĩ, ti ũrĩa ũkũgũrĩte. Hizo ndizo nasema nafasi katika dunia hii. Nafasi katika serikali zetu ziko. Nĩũrona ũrĩa cirarũanĩrwo, unakuta mwingine amefurushwa, mwingine anaingia, mwingine anatoka. Kwa hivyo nafasi ziko na inategemea vile jinsi wewe unavyoitumia ile nafasi. Praise be to God. Hata ulimwengu huu wa kiroho nafasi ziko nyingi. Ukisoma 1 John 5:14, sitaki tusome sana, wewe utaenda kujisomea kwa sababu nataka leo sitaki kuonekana juma lingine hapa. Biblia inasema huyu Mungu wakati tunamuitisha kwa sababu ni baba yetu, kile twamwitia ri ni atuheaga. Bwana apewe sifa. 1 John 5:14 utaenda kusoma. Koguo ri kuonania atiriri, mieke ikuo. Mwathani ndirenda giki. Bwana nataka hii. Bwana inua watoto wangu. Bwana nataka univukishe kutoka lengo hii mpaka kiwango kingine. Praise be to God. Koguo ri, opportunities are there. Sisi ndio tutajua vile tutatumia hizo nafasi. Koguo nĩndakwĩra mĩeke ĩkuo. Ũngĩthoma Ephesians 5:14 to 20. Ni summary nafanya, ndio nakimbia namna hii, na sitaki kufanya summary safari mbili ndio nipee mwenzangu, nimpishe mwenzangu. Ephesians 5:14 to 20 inatuambia hizi nafasi ziko, wewe unastahili kuamuka uchukue nafasi hiyo, uwe mwerevu, utumie hii nafasi. Praise be to God. Uamuke katika usingizi wako, ushike hiyo nafasi umepewa na uanze kuitumia. Na usifikirie ati ni hivyo hivyo. Ukienda kwa Wakorintho, kitabu cha Wakorintho 16:9 itakuelezea tondu angĩ nĩ makuaga ngoro na ihenya, na nĩndaririe haha ĩ. Nĩ njarĩtie maũndũ maingĩ no kũ highlight kũhĩtũkĩra rĩ.
Wa mbere kana wa kerĩ? Wa mbere kana wa kerĩ?
1 Corinthians 16:9 inatuambia hizo nafasi ziko, But there are certain forces which oppose. Kuna yani nguvu ambazo huwa zinapingana na sisi. Urenda gukinyukia, urenda guthii kĩro kĩu kĩngĩ, no rĩrĩ ũrakora hena mahinya mararũa nawe. Bwana apewe sifa. Eh? Hebu nisomee hiyo kwa haraka hiyo nini? Kwa sababu hii kwanza ni muhimu sana, kwa sababu watu wengi wanafikirianga ati mambo huwa inakuja tu hivi. Hebu nisomee kwa haraka hiyo Wakorintho wa kwanza 9
Wakorintho wa kwanza.
16:9.
Kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa kwa kufaa sana, na wako wengi wanipigao. Niendelee.
Hapo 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 hapo. Ndio nasema opportunities, mlango umefunguliwa, ndio Biblia inasema. Na baada ya mlango kufunguliwa kwina forces kana mahinya mangĩ mareganaga nawe ukorwo ũkĩhũthĩra mweke ũrĩa wega. Praise be to God. Na mahinya nĩ ta marĩkũ? Ta rĩu ũngĩthiĩ mĩciĩ-inĩ kana kũrĩa tũraikara rĩ, ũkoragwo ũkĩenda kujiinua kimaisha, ũkaigua atĩrĩrĩ, ingĩgĩa na kagombe rĩ, ingĩgĩa na tũgombe twĩrĩ no ngorwo ngĩkama na ngatwara karia. Kana cũcũ wake monda ngeraga harĩa haku ngona wohete tũbũri handũ, nĩ twathirire. Cũcũ wake monda nĩ twathirire tũbũri?
Ndaiguaga wega.
O ndaiguaga wega. Tũbũri tũu rĩ, nĩ twa kũmũkinyũkithia gĩkĩro kĩu kĩngĩ, mweke ũcio Ngai amũhete nĩgetha rĩrĩ akinyũkie hau hangĩ, na nĩyo tũreta mweke, gũkinyũkithio hau hangĩ nĩguo twĩtaga mweke. Koguo rĩ, gabũri kau rĩ, ũkoraga o ũrĩa wĩna rĩngĩ kamwe kana twĩrĩ rĩ, gathiaga ci ũguo, ũkona nĩ gathiĩ, ũkarigwo kaĩ gathiĩ atĩa. Ũrĩa wĩna nyingĩ nginya nduonaga ta cikuaga. Praise be to God. So there are certain forces, kwĩna mahinya makoragwo makĩrũa na we gũkorwo ũgĩthonga level ĩyo ĩngĩ. Bwana apewe sifa. Kwĩna mahinya makoragwo, ndakwĩrire mũthenya ũngĩ ũtũrĩte ũikarĩte hau thĩ, umeketi lakini Mungu amekufungulia wewe, pengine ni mwimbaji, wewe ni mwinjilisti, lakini unakaa pale. There are certain forces cikoragwo cikĩrũa nawe gũkuonia, rĩu gũkũ rĩ, ona gũthiĩ kwĩka atĩ harĩa nĩ kwĩyonania, gũkũ rĩ, ndathiĩ harĩa andũ makwambĩrĩria kuga, kana kũiganĩra, ngĩkwĩra nĩ kũiganĩra nĩkuo gũtũma. There are certain, these are the forces, na nĩ ndaugire nĩ kũiganĩra, guoya. These are the forces I'm talking about. Guoya, kũiganĩra, ziko niliongea juu yake. These are the forces ndauga atĩrĩrĩ, cikoragwo na cikĩrũa nawe ndũgakinyũkie, nĩgetha ndũkoe mweke ũcio Ngai akũhete. We Ngai akũhete mweke wa kũmũinĩra wega, we Ngai akũhete mweke wa kũhunjia, nĩgetha ndũkahũthĩre mweke ũcio wega. There are certain forces, na nĩguo tũrathoma hau 1 Corinthians 16:9. Praise be to God. Tũgwĩka atĩa? Ũndũ wa mbere rĩ, he maũndũ maingĩ ndenda gwĩka atĩ. Ũndũ wa mbere ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, maũndũ maya nĩgetha tũmarute wega na nĩgetha tũkinyũkie na nĩgetha ona mweke ũcio ũhote kũhũthĩra wega, ngiuga no nginya wĩiguithanie na Mwathani. Praise be to God.
Amen.
Kwĩiguithania na Mwathani. Mahinda marĩa ũreiguithania na Mwathani rĩ, nĩ kũgerera mahoya. Tuĩka mũhoi mũno. Praise be to God. Nĩgetha wĩiguithanie na Mwathani, nĩgetha mũkorwo mũgĩsail boti ĩmwe na Mwathani. Ũndũ ũngĩ ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, you prioritize God's agenda. Maũndũ upe kipao mbele, maũndũ ma Ngai rĩ, yapee kipao mbele. Okorwo nĩ ũkwenda kũhũthĩra mweke wega, mweke ũcio Ngai akũhete, maũndũ ma Ngai uyapee kipao mbele. Ũndũ wa gatatũ rĩ, Ũracurie maitho, fungua macho kabisa, uone hii ni nafasi Mungu amenipea, haijapewa mtu mwingine, ni mimi amenipea. Koguo rĩ, hii lazima hii nafasi niitumie. Bwana apewe sifa. Ndugu yangu hapa nani alikuja juzi, mwaka juzi hapa, na sasa ni kama amekaa hapa miaka 20, amekaa kama sisi, ni kama mwenyeji, ako na plot hapa, ako na mahali anaita pake, na amekuja tu juzi. Kurashuria maitho, uyu ni mweke Ngai ahete. Ati nĩ mũraiguire tũburoti tũrendio handũ. Koguo rĩ, that opportunity anaitumia vizuri sana, ananyakua akeyoera kĩrĩa areyoera. Hiyo ndiyo mieke ĩrĩa tũhetwo, wewe unashindwa kuitumia vizuri. Praise be to God. Jambo lingine nilikuwa nataka kuongea, tulisema uoga unarudisha mtu nyuma sana. Kwa hivyo nataka tuwe washupavu. Praise be to God. Be bold wakati unachukua nafasi yako, wakati unaona that opportunity is there. Kuwa mkakamavu nigetha uhuthire mweke ucio wega. Ndũngĩkorwo wĩ kĩguoya, ndaugire kĩguoya nĩkĩo kĩratũma maũndũ, andũ makuga, andũ gwĩka atĩ, andũ makũnjoya atĩa ndeka ũguo. Hapana, you be bold. Ũndũ ũngĩ rĩ, mahinda marĩa ũrenda kũhũthĩra mweke wega rĩ, lazima uangazie dhambi, ũrũmenye ũrĩa ũkũrũa na mehia, ũrĩrũaga na mehia. Praise be to God. Maũndũ maya matihotekekanaga ũguo ũtambĩte kũrũa na mehia. Ili utumie nafasi yako vizuri, no nginya wambe ũrũe na mehia. Angazia na upigane na dhambi. We dhambi kaa kando, nataka kupita. No ti mũthiage mũnyitanĩte na mehia ũguo. Mehia nĩmo mũrataguo. Hii nafasi huwezi kuitumia vizuri. Ati wona mehia ũndũ wa mbere nĩ kũmahaga. Bwana apewe sifa. Nafasi huwezi kuwa umeitumia vizuri. You have sins, your opportunity inakaa kando. Bwana apewe sifa. Mweke ũhũthĩke wega, kwoguo rĩ, maya nĩ mehia, mimi sikubaliani na dhambi. Mahia ũkeheria kando. Ũndũ ũcio ũngĩ ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo wĩ focused, kuwa na mwelekeo, ati ndorete harĩa. Sijui watu wenye wameona kipindi, kuna kipindi huwa kinaletwa cha wanyama. Hicho kipindi cha wanyama, kama utaangalia simba wakati anawinda, praise be to God, athia handũ ta haha, niĩ nĩ simba, nyinyi ni swara. Sasa simba wakati ata orota ũngĩkarora simba ĩyo ĩkĩhĩta, akipoint kama ni ule mnyama anataka, ũthiaga ũrigagwo, nayo simba ĩno ĩ kĩgu, ũthiaga wonete ĩhĩtũkĩte ĩhĩtũkĩte, ongorwo yorotire harĩa, ona gathwariga gaka gangĩgakorwo haha ndiũkaga. Mshaangalia hiyo? That's being focused. Ĩgũtwara na gathwariga karĩa nginya ndagĩka ya mũico nĩarĩtigĩrĩra nĩ akanyita. Rĩu werĩ wakĩheo mweke na ũikaikarĩte ũkona kana gũkũ nĩ kwega ũguo ũthiathiĩte anga he maũndũ ndatigire. Be focused. Huh? Be focused, kuwa na mwelekeo.
Naona masaa yangu yametimia na ninaona ni vizuri kwa sababu jambo la mwisho nilikuwa nataka kusema ni uangalie mazingira yako. Wewe unatembea na kina nani? Wewe mnaendana na kina nani? Eh? Ukitaka kujua mimi ni nani, angalia rafiki yako. Praise be to God. Nikitaka kujua wewe ni nani, nitaangalia rafiki yako. Bwana apewe sifa. Hebu nisomee 1 Corinthians 15:33. Na hii addressing your sins, unaweza kuangalia 1 John 19
1 Corinthians 15.
15:33. Kuna zingine nimepita hapo sikusoma, kuna Proverbs, hizo tu. Angalia haya mazingira.
Na tusome Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 33. Msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema.
Mazungumzo mabaya. Mazungumzo mabaya hauwezi kuwa unazungumza peke yako, unazungumza na mtu mwingine. Ndeto iria mwaragia, ndeto iria cirĩkagwo atĩa. Hayo yatazuia wewe kuitumia nafasi yako vizuri. Bwana apewe sifa. Ninafika mwisho ama nimefika tamati. Angĩkorwo wewe ni ukoretwo na kipindi tumekuwa pamoja katika kipindi hiki, tumekuwa tukisoma kuhusu nafasi. Labda umeshika, hata kama hungeshika yote, ndiposa nime highlight hayo machache ushike wakati unaitumia nafasi yako. Praise be to God. Ndenda kurĩkĩrĩria na ngwenda ũrĩkĩrĩrie na Revelation 3:8. Revelation.
3:8. Na tusome. Nayajua matendo yako, tazama nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kuufunga, kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu.
Praise be to God. Tazama, hebu irudie tena.
Nayajua matendo yako, tazama nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kuufunga, kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu.
Bwana apewe sifa. Na yajua matendo yako, nĩnjũĩ ciĩko ciaku. Nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako. Nĩnjigĩte mũrango ũyũ nĩ ũguũrio Ufunuo wa Yohana. Nĩnjigĩte mũrango mbele yaku ambao umefunguliwa. Huu mlango ambao umefunguliwa ndio ninasema they are the opportunities I'm talking about. Nafasi ambazo nimepeana. Na Biblia inazidi kusema na hakuna awezaye kufunga hizi nafasi. Praise be to God. Huyo ni Mungu anakuhakikishia. Ũngĩtwarana na maũndũ macio make, wambe ũregane na mehia, ũguo ndakwĩra, upelekane na hayo mambo yote nimekuwa nikiongea juu yake. Hakuna mtu anaweza kufunga huu mlango, kwa kuwa unazo nguvu kidogo. Tondũ nĩ mahinya maku no manini, wĩ mũndũ wa tũmaũndũ, wĩ mũndũ tuge atĩa, nguvu zako ni kidogo. No nĩ njũĩ, ninajua umelitunza neno langu katika udhaifu wako. Unaigua Ngai no katika ule udhaifu wako Mungu bado anakutambua na huo mlango bado ameiweka. Niguo ngwenda, yani ndio nilikuwa nataka ushike hili neno. Mungu anajua wewe ni mdhaifu, lakini bado ule mlango ameufungua Udhaifu wako. Amekufungulia huo mlango, na kwa sababu umelitunza neno lake, kuna kile amekuwekea. Praise be to God. Bwana apewe sifa. Kwĩna kĩrĩa Ngai akũigĩire wahũthĩra mweke ũcio wega. Praise be to God. Tazama najua matendo yako, nĩoĩ ciĩko ciaku. We nĩwe ũramenya kana nĩ ũtwaranaga wega, kana nĩ wĩkaga kũringana na Ngai ũrĩa arenda. Nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako. Mũrango nĩ mũhingũre. Praise be to God. Wĩke kũringana na ũrĩa Ngai arenda. Ona gũtuĩka nĩ ũnyihanyihagĩrwo rĩmwe rĩ, menya Ngai no akũrũmbũyagia kana no arakũmenya. Praise be to God. Ngwendaga kũrĩkĩria hau, ngwĩre o toguo ndakwĩra, o toguo nyambĩrĩirie, mĩeke ĩkuo, we nĩwe ũkũmĩhũthĩra, ũmĩhũthĩre wega, ũmĩhũthĩre na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mahinda maya he kũndũ tũtanathoma, nĩ ndona thaa ciakwa nĩ ciathira, ũngĩthoma Ecclesiastes 11, kitabu cha Mhubiri. Mahinda maya mwĩrĩ waku wĩna hinya. Praise be to God. No wĩigue thaa ici ũrahota, hũthĩra mweke ũcio wega. Ndarĩkĩria ithoma rĩakwa hau. Si Bwana awabariki kwa kunisikiza.